Nipo na mashabiki wa Ala Mauzo. Uze wanasema Dragon. Ayo.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Umependeza.
Ndio unyama.
Hebu tueleze mchezo wa leo vipi?
Yaani leo tunawashenyenta 3-4.
3?
4. 3-4. Yaani sasa ni 3-4. Yaani ndio goli zetu tunafunga 0. Tunakalanga kwenye chungu kama hii.
Unawakaanga.
Tunakaanga.
Boys hao.
Tunakaanga.
Wewe mpiga ngoma vipi?
Fresh.
Mwana una furaha sana.
Na furaha, ushindi ni wetu.
Ushindi wa kwenu.
Ndio.
Waeleze kitu mashabiki wa Young Boys.
Mashabiki waona mimi na kwa kuwatimizia nafunga goli 3-1.
Goli 3-1. Kwa tutarajia kombe au?
Ndio, kombe ni ya kwetu.
Ule mpandisha mapepo yuko wapi? Yuko wapi? Wewe mpandisha mapepo? Hebu pandisha pepo tuone wana, tuone mzuka. Tuone mzuka kwa.
Hey!
Mizuka imepanda hii.
Hey!
Pepo, wasubiri sasa pepo. Bwana mambo.
Poa poa.
Mzima?
Shwari kabisa.
Umependeza.
Asante sana.
Nani kagharamia kiasi hicho?
Tuna wadhamini wengi, ala mauzo hatujawahi kufeli. Ni mabosi tu wanafanya hii kazi. Sio lazima niwataje.
Kurusharusha hela tena mtakuwepo?
Baba, hiyo ndo vibe ya BD. Hatuwezi kosa. Kaa pale utaokota milioni 20. Ushawahi kuiona? Basi leo utaiona.
Young Boys wanasema kwamba watawapiga na ngoma zenu zote.
Wale ni watoto, ni wazoefu kwenye ligi tu. Lakini katika mchezo mimi na kikosi changu baba, mimi sina maneno, subiri dakika 90 zitaamua. First half nitafute, nitakuwa nimeshamgonga hizi. Mimi ndo nimekuambia hii ndo mauzo baba. Hii ndo mauzo.
Sio ujauri umetoka
daraja la kwanza. Ujeuri ambao tuko nao, kwanza tumejipanga. Ukianza kwa ushabiki tumejipanga, timu imejipanga, mpaka viongozi wamejipanga. Kwa hiyo lazima tuwe na jeuri fulani kwa sababu hatuna mgogoro kwenye timu. Au utakuta jana walipigana. Washapigana huko tayari, kuna nyumba zimevunjika huko Young Boys.
Wewe nani kakwambia hivyo?
Baba, tumeshafika kote na pikipiki. Hii ndio inaitwa Visit BD. Njoo uone mambo. Ala mauzo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Toliso.
Tutafutane baadaye.
Haina noma kaka.
Usikimbie.
Nipo mpaka mwisho.
Okay, bwana we, mashabiki wa BD Ala Mauzo Dragon City wanakiamsha bwana we. Ulikuwa na Charles Msambia. Tusubiri dakika 90 ndo ambayo itakayoamua.
Usije ukasema Bedeni kijiji, unakosea, utalala ndani. Bedeni taifa. Siku moja hili swali likikukuta kwenye mtihani, usije ukalikosa bure. Bedeni taifa sio kijiji. Sasa tunaenda mbali sana, watu wako tunatangazia hawa.
Nataka kuwatangazia kwamba
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.